Karibu sana katika LavishHat TV. Kuna kitu kimoja ambacho ningependa wewe mtazamaji mpendwa wa LavishHat TV kuweza kukuhabarisha kukuhusu, nacho si kigeni. Hivi nikikuuliza, umefurahishwa? Ndiyo, nimefurahishwa. Umehuzunishwa? Nimeshahuzunishwa. Cha msingi kuna ile kupima na kuweka akiba ya maneno katika kila kitu ambacho kimekutokezea, kiwe ni kitu kizuri, kiwe ni kitu kibaya. Hivi chai ni nini? Majani chai ama maji? Tafakari. So katika hasira zako pima mazungumzo, na katika furaha zako pia pima mazungumzo. Magufuli alishatufundisha siku moja akasema kwamba wakati wote utakapokuwa unaona unafanya jambo alafu watu wanakushangilia ama watu wanakupigia makofi kwa kuonesha ishara kama design kwamba wanakupongeza, hiyo ni kejeli. Lakini wakati wote utapokuwa unafanya jambo alafu unaona kama vile watu wamekususa, kama vile watu hawaelewi unachokifanya, kama vile kuna bifu fulani hivi, hapo jua umegonga ndipo. Maana yake ni kwamba zidi kupambana, zidi kutia juhudi katika hali zako, kwa sababu ili uweze kufanikiwa zaidi unahitaji maadui wengi kuliko marafiki. Wapo wengi ambao wanakupigia makofi, wako wengi ambao wanakushangilia kwa namna moja au nyingine, lengo lao hao wanafuata maslahi. Lakini yuko yule shabiki mmoja ambaye kwamba anafuatilia kwa dhati, yule tunamwambia nini? Tunamshukuru na tunaweza kumwambia azidi kufuatilia, azidi kutupatia shavu, kwa sababu cha msingi sisi kama vijana letu ni kupeana dili. Tunaona usio ukuta, kuna mwenzako anakuja, kuna issue inamuhusu, waulizwa labda kumuhusu, wadesha hasimjui au huyo haezi. Ushaelewa? Kwa hivyo sisi vijana tusiwe ukuta, tujaribu kadri ya uwezo wetu, tuwe kama daraja, tuweze kuconnect wenzetu, tuweze kuwalink wenzetu katika fursa. Jambo fulani umelisikia mahali, wewe uliwezi, fulani waliweza, mpe DILI tu, kwa sababu ukimpa DILI ndio njia mojawapo ya sisi kuweza kusambaza na kuweza kushare love. Ama vipi jamaa? Thank you so much. Niite Hamad Ali Tenguri, LavishHat CEO. Hala.